Leo pamoja na Princess Zahra tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha matibabu ya saratani, na ni kituo cha kisasa ambacho kitasaidiana au kitatekeleza majukumu yake kupitia mradi huu wa ubia kati ya serikali pamoja na taasisi ya au hospitali ya Agha Khan. Nimeeleza mzigo wa ugonjwa wa saratani nchini Tanzania. Wagonjwa wapya takriban 42,000 kwa mwaka, na kati hao asilimia 68 ya wagonjwa hufariki kila mwaka nchini Tanzania kutokana na ugonjwa wa saratani. Moja ya sababu ni upatikanaji wa huduma za kupima na matibabu ya saratani. Kwa hiyo kama serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mradi huu utatusaidia kuwafikia Watanzania wengi kupata huduma za kupima pamoja na matibabu ya saratani. Na kituo hiki, ataeleza daktari hapa, kinataraji kuhudumia wagonjwa kama 120 kwa siku. Pale Ocean Road tunaona wagonjwa kati ya 800 mpaka 900. Kwa hiyo sio kwamba tu tutaboresha huduma kupatikana, lakini pia tutaipunguzia mzigo au kuondoa msongamano wa wagonjwa katika hospitali yetu ya saratani ya Ocean Road. Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kujitokeza mapema au kuwa na utamaduni wa kupima, kufanya uchunguzi wa afya zao mara kwa mara, ikiwemo ugonjwa wa saratani. Nimeeleza pale, naumia sana kama waziri wa afya ninapoona takwimu katika kila watu 80 kati ya 100 ambao wanakwenda Ocean Road pale wakiwa wagonjwa wa saratani, saratani tayari iko katika hatua ya 3 au hatua ya 4. Yaani saratani imeshafika hatua ya juu kabisa. Kwa hiyo inafanya hata matibabu yasiwe na ufanisi mzuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kuchunguza afya zao mara kwa mara, na saratani zinazoongoza nchini Tanzania ni tatu. Kuna kubwa, kuna hii saratani ya mlango wa kizazi ambayo inawakumba wanawake, kuna saratani ya matiti, lakini pia kuna saratani ya tezi dume.